Alikuwa anaenda anachukua, anaokota hizo maplastics, tuchuma, anaenda kupima. Sometimes akienda kupima pale wanamnyang'anya. Mtoto wangu kutoka 6 mpaka saa 6 anakuja ameniambia amemake 20 bob. Anaenda ananunua KDF mbili, anakuja wanakatana na sister yake. Mi wananipea moja, tunakula, tunakunywa na maji, tunatoka.
Wakati nikamwambia sasa mwekelee kwa hiyo pillow na mimi nimekaa hapa side. Akamwekelea, hatukuwa na kitu. Nikamuitisha kisu, akanipea, nikamwambia hizi uzi tunashonanga manguo nayo. Ilikuwa juu ya drawer, nikamwambia nipatie, akanipatia, tukakata mara mbili. So unafunga tu ile ufunge tu uokoe mtoto, lakini hata hujui venye kunaenda. Nikafunga side mbili, alafu nikamwambia achukue kisu akate hapa katikati. So akachukua na akakata.
Hey guys, what's up everybody? Welcome back to my YouTube channel. My name is Nyawira Githinji. My guest today says that her son is her all-time hero and that she will do anything for her children. Guys, stay tuned. Mambo mami, uko poa?
Niko salama. Niko poa.
Tuambie wewe ni nani?
Majina yangu naitwa Benedicter Nthoki Muinde.
Mhm.
Mimi ni mzaliwa Ukambani, side za Machakos County, lakini kwetu ni Ithanga.
Mhm. Mm. Na umetoka familia ya watu wangapi?
Kwa familia yetu venye tumezaliwa hivi tuko wasichana watano na baba yetu alipass.
Mhm. Sasa tuambie kusoma.
Okay, wacha niseme kulikuwa na shida pale sana nyumbani venye baba yetu alipass, masomo ilikosekana kwetu. So mi kusoma kwangu for now nilifika class 4. So masomo hatukupata vile.
Then sasa uliamua kufanya aje after history ya home unaona hakuko poa?
Okay. Mathe alikaa ni kama kutugawa juu nayo maisha yake ilikuwa, alikuwa amefukuzwa na bwana yake, akakuja side za Thika huku mashambani, akakuja kutafuta job. Sasa alipata kazi huku mashambani, tukatoka huko tukakuja tukaingia kazi za maid. So unapata tulikuwa tunaajiriwa, unapata kwa mwezi unalipwa 150, unalipwa 200. So tukang'ang'ana na maisha mpaka mimi maisha ikakuja ikanifikisha mahali nikiwa 13 years nikaandikwa bar. Nikaanza kufanya kazi ya club, nikakuja, nikafanya, nikafanya, nikakuja nikafika 17 years, ndio nikapata ball ya kijana yangu wa kwanza, anaitwa Rollins.
Mhm. Alafu kutoka hapo?
Kutoka hapo nilikuja nikakosana na baba yake, maisha alikuwa na bibi mwingine. So wakanifukuza, nikakuja tena nikaachia mama yangu mtoto, nikaenda kazi ya nyumba. Nikaajiriwa huko side za Ruiru, nikafanya nikafanya nikisaidia mathe na mtoto wangu, bado anafanya huko mashambani. Lakini ikakuja nikakuwa ni kama sina hiyo nini ya kufanya kazi ya nyumba. So sikuwa naweza vile. Alafu naye mathe akakuwa hakuwa sawa na mtoto. Sometimes anasema mtoto anamfungia kufanya kazi zake. So ikabidi akaniambia niache kazi nikuje niangalie mtoto. So tukakuwa sisi wote ni kama watu wa mashambani, especially side yangu, nikakuwa mtu wa kuchuna kahawa huku mashambani. Ndio tupate at least kitu ya kula, mathe akienda side na mimi naenda side, tunakuja tunapatana jioni.
Alafu sasa umerudi home. Ulifanya nini?
Kurudi home, wacha niseme maisha ilikuwa hiyo ya kuhustle, kama ni kibarua umepata ya hiyo kuchuna kahawa, mnaenda huko mashambani tunachuna. Kwa nini walikuwa wanapima hiyo kahawa na debe, like it's like ndoo. So hiyo bucket wanalipa 40 bob. So unang'ang'ana unachuna, lakini unapata pale bado maisha nayo ni ngumu kabisa. Juu naye mathe akitoka huko nyumba ni single, tuko pale tuko wasichana watano, isipokuwa wawili kwanza, hao wawili wako mbele yangu walikuwa wametoka. Huyu mkubwa wangu alikuwa Mombasa na huyu mwenye naye nimefuata naye alikuwa Nairobi kazi ya maid. So pale ikakuwa ni mimi na mathe. Hawa Dogo nao walikuwa wanasomea sasa huku. Huku shule iko pale chini inaitwa Karakuta, huku mahali sasa hii place tuko huku Mang'u. Sasa ikakuwa sasa tunang'ang'ana, ukipata hii unawarushia, ukipata hii unawarushia kukula. Ni shida tu ile kuhustle. Juu nayo kutoka pale pale kwa kina Madhi, pale Madhi alikuwa ameolewa. Venye alifukuzwa juu hakuwa anapata mtoto kijana. So Fadhi alikuja akaoa bibi mwingine na akakaa ni kama Madhi alinyang'anywa kila kitu. So naye Madhi venye alienda pale kwao akafukuzwa na brothers zake. So ile njia tulifukuzwa nao pale kwa kina brothers ya Madhi, mahali Madhi amezaliwa, tulifukuzwa na jina Madhi alizaa malaya. Sasa venye alikuja huku Thika, so huku tunaitanga tu Thika tukiwa nyumbani, tunaitanga tu ni Thika. So venye Madhi alikuja huku tukaambiwa alikuja kufanya umalaya huku Thika na wasichana wake. So ikakuwa ni hivyo pale humu hata hatupendekani kabisa. Hata tukienda pale, hata kama kuna hizi masherehe wanaekanga za boma, hata huwezi lala. Tunaenda sometimes unapata tunavurugana, unapata mpaka hiyo boma iko na vita. So ikakuwa ni hivyo sasa huku Kikuyuni kukakuwa ni kama ndiko kwetu. Nayo maisha yenye tuko sio maisha mzuri tu vile. Juu kama venye niliachana na Baba Rollins, nilikuja ni venye nikatoka mashambani. Venye nilitoka mashambani nikaenda Nairobi. Kayole, place inaitwa Mihango. Nilienda nikaanza kufanya kazi ya mjengo. Sasa harakati hiyo mijengo nilikuja nikapatana na mjamaa. Akaniambia atanioa na mtoto wangu kijana. Sasa venye alinioa tukapata, nikakaa, alikuwa driver wa maroli za Tata. Tukakaa na yeye, nikapata boli ya Timira msichana wangu wa pili. Nikiendanga tu kazi ya mjengo, nikaenda ikafika mahali maisha ikakuwa ngumu. Juu hata yeye tulikuwa tunakaa hivi, mara anaenda, mara sometimes ako side hii, anaenda anarudi. Sasa unapata majukumu yote ni yangu pale nyumbani. So nikang'ang'ana mpaka ilifika siku ya kujifungua huyo mtoto, nilijifungulia mtoto kwa nyumba mimi peke yangu. Nikajifungua mtoto Timira, nikakaa na yeye pale, nikamlea tu na ma issues. Babake akakuja akafika mahali ikakuwa ananisaidia tu hivi hivi. Sasa ilikuja ikafika mahali nikarudi kazi ya mjengo. Napeleka mtoto wangu daycare pale, tunalipa 50 bob. Yaani natafuta kibarua unafanya. Sasa nikakuja nikasikia tena nayo mwili yangu ni kama inaanza kuisha nguvu. Nikaanza kufulia watu manguo. Unaingia kwa boma, unaenda ukitafuta kazi kwa maboma, kufulia watu manguo. So nikaenda hivi nikifulia watu manguo, nikafua, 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 ndio nilikuja nikapata boli ya tatu ya Lucky. Sasa venye nilipata boli ya Lucky ikakuwa kwa boma pale hatuelewani, baba yake akakuja akasimamishwa kazi. So ikakuwa kulipa rent, nilikuwa nakaa nyumba ya 2500 na zilikuwa za agent. So ikakuwa pale mambo ya rent ni ngumu, kukula ni shida. So wakati mimba ya Lucky ilifikisha miezi 6, baba yake alitoka na akaenda. Hivyo tu bila kukosana, akatoka na akaenda. Aliniacha na bili ya nyumba ya miezi 4. Miezi 4 ni 10,000. So tukakuwa tunasumbuana sana, tunavurutana na mwenye nyumba na mwenye, yani mwenye plot, yani mwenye plot. Mi nikaenda kwake nikajiongea. Alikuwa anaitwa Mama Kariuki, nikaenda nikampata, nikamwambia situation yangu venye iko. Na kwa sasa hivi ninashindwa kwenda kutafuta kazi ya kufulia watu juu ya ball ilikuwa kubwa. Kwa mama aliniambia nitakuvumilia ujifungue, lakini ukijifungua unitafutie pesa zangu. Mi nikakaa na watoto wangu, sasa ikafika mahali nikashindwa na kazi kabisa. Rollins akakuja akaacha masomo, kijana wangu mkubwa akaacha masomo, akaanza kukaa kwa nyumba. Sasa ile harakati ya kukaa kwa nyumba na mimi mwenyewe sina kazi na hatuna mapato, hatuna kitu ya kukula, mtoto wangu alikaa kama chokora. So alikuwa anaamka asubuhi. Kuna hizi taya hizi vijana wanaendesha gari, anachukua, anaenda anaingia huku watu wanatupanga takataka.
Okay. Alikuwa anaenda anachukua, anaokota hizo maplastics, tuchuma, anaenda kupima. Sometimes akienda kupima pale wanamnyang'anya.
Na saizi wako na miaka ngapi?
Alikuwa 9 years. Wanamnyang'anya. Kama hata kilo zilikuwa mingi, kilo ilikuwa inatoka 10 bob. Hata kilo ni mingi wanampea 20 bob. Mtoto wangu kutoka 6 mpaka saa 6 anakuja ameniambia amemake 20 bob. Anaenda ananunua KDF 2, anakuja wanakatana na sister yake. Mimi wananipea moja, tunakula. Tunakunywa na maji, tunatoka. Sister yangu mkubwa ako na hoteli hapo next. Naenda nampata. Namwambia at least anipatilishie watoto chakula. Ananiambia hana chakula, chakula imeisha. Namwambia hata kama ni maji ya maharagwe, wapatie na hii mikuro ya sufuria ile ugali pale chini. At least wakule, mtoto wangu anakufa njaa. Sister yangu ananiambia ile chakula imebaki, ni tumeosha vyombo hiyo mikuro, ananiambia tumepatia, tumemwagia punda. Inakuwa tu ni sawa, tunarudi kwa nyumba pale, tunaenda tunalala. Tunalala, hii siku ingine ni hivyo hivyo. Sasa ilifika mahali tukakaa tu na hiyo life. Sometimes anaita hizi mandazi zikianza kukua na ile vitu za white, ile kuharibika ile. Hizo ndizo anatupatia. Anatuwekea kwa besheni. Sometimes tunaenda nazo kwa nyumba, tunaenda kukula. Sasa ilifika mahali maisha ikakuwa ngumu sana. Mimi nikakuja nikakaa nikakaa, siku moja nikashikwa na labor pain. Nilikuwa kwa nyumba. Enyewe tu ile kitu tu ya kusema tu kweli, hii kliniki ya mwisho ya Lucky sikuwahi enda. Sikuanga na ile pesa ya kliniki ile ya kadi ya hosi. Sasa kuna mama rafiki yangu tulikuwa tumepata mimba the same same na alikuwa rafiki yangu. Akaenda clinic. Venye alienda clinic akapitia kwa hiyo hoteli ya sister yangu akamuuliza, wewe umeenda clinic na umepata kitabu na rafiki yako hataki kwenda clinic. Anakaa kwa nyumba hataki kwenda, anadhani ni sisi, ni mimi nitakuja kumzalisha. Nataka nikutume kwake uende umwambie kama ni mimi anategemea, mimi si daktari. So ajipange. Mama alikuja na akaniambia, nikamwambia ni sawa. So ile siku nilishikwa, nilipatwa na leba. Mimi nilipatangwa na leba akiwa ni siku 3 sikuwa nasikia nikiwa poa. Siku ya 4 ndio nilikuja nikapatwa na leba kitu 7 hapa majioni majioni. Ile maji ya kwanza ya kujifungua mtoto ikatoka. Sikuwa nataka kuonyesha mtu. Nikaingia na mtoto wangu kwa nyumba, kastovu kalikuwa na tumafuta. Nikawarm maji, nikaingia kwa bafu nikaoga. Kutoka pale kwa bafu kufika kwa nyumba, damu ikapasuka. Ni mimi na Lawrence na Timira. Nilienda kwa jirani nikamgongea gate. Mama alikuwa hapo next na alikuwa tajiri, nikamgongea. Mama alinipatia mchele kwa dish. Mimi nilienda nikamwambia, alikuwa ana mtoto saizi hiyo ya Timira. Alikuwa anaitwa Shiro. Nikamwambia mama Shiro, ile chakula umepikia Shiro, nipatie kidogo Timira aende akule. Juu Timira alikuwa ndio sasa nini nimwambie hivyo, Timira alikuwa ameniambia mama, tutakaanga bila kukula wacha, na akakuwa kanajua kuongea vizuri, kaniambia mama, wacha mimi nilale nifufe. Sasa hiyo kitu nilifanya niende kwa huyo mama, akaenda akaniwekea mchele kwa dish, akanipatia unga ya ugali, akanitolea maharagwe kwa fridge, na akanipatia 200, na alinipatia na maziwa, na akanibuyia mafuta ya stove. Akanipatia na 200, akaniambia tukuje tununue. Lakini kwa ile furaha nilisikia venye mama alitupatia kitu ya kula na tulikuwa na siku 2 kama hatujakula. Niliambia watoto wangu kwanza kuleni nipike. Lakini hata sikumake kupika. Pale harakati ile ya kwenda kupika ndiyo nini labor ilikuwa worse. Kakuwa sasa siwezi. Mimi nikakaa pale, nikaambia watoto walale, wakalala. Lakini Lawrence kwa curtain kama hivi alikuwa ameikata kashimo. Juu alikuwa anaona ni kama si yuko sawa. Amelala pale lakini alikata kashimo kwa curtain. Ananichungulia hapo. So mimi nikang'ang'ana, nikasumbukana, nikasumbukana, saa 4 ikafika ya usiku, nikasumbukana. Masaa ikaenda, silali, ninatoka nje. Hiyo building ilikuwa kubwa.
Juu kama kawaida tukienda hospitali unaambianga ukipata pain unafaa umove. Juu at least mtoto ashuke.
Nafanya exercise.
So nilikuwa napanda kwa hiyo ghorofa ninashuka, napanda ninashuka. Na ile kitu ya maana ya kusema tu ukweli, nilikuwa nategea mtoto lakini sikuwa na anything. Kitu yoyote, sikuwa na kitu yoyote inaitangwa ya kungojea mtoto. So nilikuwa naenda ninazunguka ninazunguka, lakini kuna mama Mkongo nilikuwa ninashare na yeye story zangu. Namwambia haki niko hivi na hivi na hivi, na venye hata ninangojea mtoto sijui ninamngojea na njia gani. Huyo mama tu alikuwa ananyamaza na yeye alikuwa na mtoto mdogo. So tukakaa. Ikafika saa 6, saa 7, kaenda mpaka saa 10 ya asubuhi. Nikaona 5 imefika. Mimi vile 5:30 ilifika, mimi niliambia Mungu, Mungu wewe unajua tu hali yangu. Na wewe ndio uliniumba na wewe ndio uliniweka hii kiumbe. Mimi sitaki asubuhi ifike watu wanione venye niko. Najua ile kitu watafanya watakinikimbilia kunipeleka hosi na pale hosi sitachukuliwa bila kadi. So Mungu usikubali hivi. Kasikia watu wameanza kutoka, wanaenda kazini. Mimi nikajifungia tu kwa nyumba. Lakini wakati ilifika 6, nilisikia kabisa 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 nimeshindwa kutembea. Sasa ile kabisa mtoto anapush. Nilikuwa nimechukua cushion moja ya kiti nimetandika chini na nikachukua leso nikaekelea juu. Alafu sikuwa na nguvu ile ya kupush mtoto. So wakati nilisikia mtoto, unajua sisi tunasukumanga watoto, mtoto ndio hujisukuma. Alafu naona unamsaidia. So wakati venye nilisikia mtoto anatoka, nilishuka ile kupiga magoti. Nilijiachilia kutoka chini kukuja kupiga magoti kwa hii nini ndio mtoto aanguke kwa hii nini pillow, hii cushion. Mtoto akaruka. Akaanguka kama pale kando na mimi nikaanguka side nyingine na nikafaint. Sasa ile kitu Rollins alifanya, juu mtoto amelia, Rollins aliruka kutoka kwa kitanda. Akakuja. Sasa mimi nasikilia kwa umbali, mtoto analia. Rollins alikuja akachukua mtoto, akaanza kuniamsha. Sasa ile kitu mimi hata nashindangwa kusema ni kuwa ati Rollins kwanza alinifunika nguo. And then akachukua mtoto. Kwa umbali nilikuwa nasikia akiniambia, mamu amka. Amka mamu. Mtoto analia. Amka mamu, chukue mtoto. Mtoto analia. Sana nasikilia kwa umbali juu one nilikuwa na njaa sana. Mimi nikaangana nikajikokota tu kama mzazi, akanishika mkono nikakaa chini. Wakati nikamwambia sasa muwekelee kwa hiyo pillow na mimi nimekaa hapa side. Akamwekelea, hatukuwa na kitu. Nikamuitisha kisu. Akanipea, nikamwambia hizi uzi tunashonanga manguo nayo. Ilikuwa juu ya drawer, nikamwambia nipatie, akanipatia tukakata mara mbili. So unafunga tu ile ufunge tu uokoe mtoto, lakini hata hujui venye kunaenda. Nikafunga side mbili, alafu nikamwambia achukue kisu akate hapa katikati. So akachukua na akakata. Venye alikata nikamwambia achukue bedsheet amroll alale. Akamroll na yeye vizuri, alisikia joto I think akalala, hakusumbua. Sasa mimi nikashindwa nikisumbuana na ile nini inaitwa hii kitu inabakingi kwa tumbo.
Placenta.
Nikashindwa sasa, nikabaki niking'ang'ana nayo pale chini. Sasa Rollins venye alilalisha mtoto alitoka nje akipiga nduru na mimi nikabaki wapi kwa nyumba. Nikakaa pale, hii kitu ikaanza kukaa ni kama inafura ikiwa kwa tumbo. Huyo mama venye Rollins alitoka alikimbia kwa huyo mama huyu Mkongo. Akaenda akanock. Sasa alikuwa anakimbia hata sio kwake, juu ni kama ni nduru anapiga, huyu mama yangu amepata mtoto, tokeni endeni, mama yangu ameanguka. Amkeni mumsaidie, mama yangu atakufa, katoto kako hapo ni kakijana. So mama ndiye alitoka. Huyu mama kutoka akuja akapata mahali nimeanguka, alafu hiyo kitu imeanza kufura. Nasikia tu ni kama niko na mtoto mwingine kwa tumbo. Alikuja akanishika na bwana yake. Mama akaanza kunifinya tumbo, bwana yake akaniweka mwiko kwa mdomo. Sasa ikakuwa ni ile kama kupush ni kutapika ile. Nikang'ang'ana lakini hiyo kitu haikutoka yote, kama kukatika katika. Mama akarudi kwa nyumba, alikuwa amebaia lake tumanguo kiasi na duvet ya mtoto. Kaenda akamletea, akamfunika vizuri, wakaenda wakanipikia uji, bwana yake akaniletea ugali, hivyo hivyo tu maji moto, wakaniambia nioge. So Rollins wakati alitoka hapa, akaambia na akaona wameingia kwa nyumba, bado alikimbia akaenda mpaka kwa yule sister yangu. Na wakakuwa sasa ni huyo sister yangu mkubwa na mwenye ananifuata. Kaenda akamwambia auntie, mmekaa hapa na mama amepata mtoto na amelala, ameanguka. Simkimbie mkaokoe mama yangu. Walimwambia we rudi, tutakuja baadaye. Unakuja kutuita sisi ni madaktari.
Kaambia hapana auntie, mama ashapata mtoto lakini ameanguka. Kaambia wewe rudi tutaku. Ilikuwa 6 kitu 6:20. Lakini wakati walikuja saa 4. Walikuja around saa 4 na walikuja na maji ikiwa kwa thermos na mandazi 2. Mimi huyo mama akanishughulikia, wakikuja alipata mama amenishughulikia na bwana yake, nimeoga, wamepanguza mtoto. Uchafu zote wakatoa, wakaenda wakatupa. Wamenipea uji, nimekula hata nimelala na mtoto. Sasa wenye walikuja akaniambia congratulations, na huyo mmoja alikuwa anafanya kazi kwa bakery mwenye ananifuata. Akaenda kazini, wakaniwekea maji hapo na mandazi 2. Sasa wakati waliniwekea wakaenda, nikabaki na watoto wangu. Sasa ikakuwa ni watu wa ploti, ni mimi na watu wa ploti. Mtu kidogo chenye amepika anagawa, anaweka kwa kabakuli anatuletea. Juu mimi nilikuwa nakaa ground floor. Ananiletea na watoto wangu. Sasa ikakuwa hivyo, ikakuwa maisha ni ngumu sana, hata kitu ikipotea kwa ploti inasemekana ni watoto wangu. Kwanza kuna mama alikuja akapoteza simu, ikasemekana Lawrence ameiba. Na ikaleta shida sana juu yenyewe mpaka nilipelekwa kwa chief hiyo simu. Lakini baadaye alikuja akapata bwana yake ndiye alikuwa ameenda na hiyo simu. Sasa wakati tulikaa, mwenye nyumba alikuja akaniita, akaniambia sasa mimi ninaona kama mambo imefika mwisho, fanya hivi juu hii pesa yangu hutaweza kunilipa, wewe toka kwa nyumba. Nikamuuliza natoka kwa nyumba niende wapi? Akaniambia wewe toka kwa nyumba, juu hizi nyumba ni za agent. Na maagent wakikuja wananiambia niliingililia kazi yao. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikakuja kwa nyumba nikajaribu kulia. Akaniambia nini, caretaker wake mmoja akakuja akaniambia mbona usishikane na watu wenu? Na watu wako wanaonekana wako na pesa, at least wakulipie nyumba. Nikamwambia mimi sister yangu aliniambia nisaidiwe na wapita njia. How comes atanilipia nyumba? Akaniambia hapana, inaonekana kwenu wewe ndiye mbaya. Nikamwambia ni sawa. Mimi nilikaa ikafika mahali hiyo agent wakikuja Sunday, ninatoka naambia watoto wakikuja mwambie nilienda kutafuta kibarua. Tukakaa hivyo, tukakaa hivyo. Siku moja nikakuja nikapata watoto wamefungiwa kwa nyumba. Ndio nijitokelezee. Yenyewe nilijitokelezea. Akaniambia amenipea 1 week nikuwe nimetoka. Nikakaa Lucky akiwa na 2 weeks. Nilitoka na nikaenda nikatafuta kibarua. Ule mama alinipea kibarua, alinipatia kibarua kufua manguo. Hiyo kibarua, hizo manguo zilikuwa mingi sana. Nikaenda na Lawrence ashike mtoto. Kafua manguo pale, alikuwa na hizi gari kubwa. Nikaosha na nikamaliza. Lakini ile kumaliza nikaanguka na ikakuwa ni kama nimeanza shida hapo. Juu tuseme nayo ile kitu ilikuwa imetoka yote na haijaitoka. So shida ilinianza hapo. Ikakuwa hata ile pesa nimepata pale 300 hata hosi yenyewe haitoshi. Na chakula hatuna. So nilikuja nikabebwa na majirani wakanipeleka kwa nyumba. Tukapita tu hapo, tukapita sistangu. Tukapita nikapelekwa kwa nyumba. Nikaenda nikatafutiwa kuna daktari alikuwa na ka chemist. Akakuja akanipatia madawa na akanidunga, ikakuja 800, akaenda na hiyo 300. Tukabaki tu hivyo. Akaniambia nimtafutie pesa yake. Mi tukakaa tukaendelea na maisha. Lawrence akarudia tu ile maisha ya kwendanga kutafuta maplastics. Sasa siku moja huko Mihango tulikuwa tunakaa, brothers za Madhi bado wako huko. Wakapigia Madhi simu. Akamuelezea ile situation niko na watoto. Sasa Madhi alitoka huku, akakuja huko Mihango, akakuja akaniambia amekujia mtoto Lawrence, na nisahau na huyo mtoto kama venye nilisahau na matiti yake. Na in fact wakabeba mtoto. Sasa mimi nikabaki hivyo. Yule mtoto ni kama ndiye alikuwa kama bwana yangu. Tukakaa. Nikafukuzwa huko, nikaenda nikapata nyumba mahali pengine. Sasa wakati nilipata hiyo nyumba, nilifanya mchango. Nilifanya kuchukua kabakuli. Naacha Lucky na Timira. Sasa natafuta, nachangisha, ninachangisha chenye nilipata. Tukaenda tukarenti hiyo nyumba nikalipa 1 month. Sasa kulipa hiyo mwezi mmoja,
Tukakaa mwezi ikaisha. Mwezi wenye iliisha nikakuja nikakaa ninafukuzwa. Siku moja nikaenda kwa sister yangu nikamwambia nipatie kibarua hata kama ni ya kuosha vyombo, at least tupate kitu ya kukula, hata kama ni chakula utatupea. Akaniambia ningojee amalize kupika masaa ya lunch. Watu akimaliza kukula nitafanya nini? Nitaosha vyombo. Mimi tukiwa hapo kitu saa 5 akapigiwa simu, kijana yake mkubwa anakuanga amesponsiwa. Akapigiwa simu ati watoto wenye wamesponsiwa, masponsors wenye wamewasponsor wanapeana chakula. So waendee chakula shule. Na hiyo shule iko mbali. Iko mbali juu, iko mbali tuseme iko karibu ukienda kuvuka Kayole kutoka Mihango. Akaniambia juu siwezi kuachia macustomers wangu, wewe niendee nini? Wewe niendee chakula, ukikuja tutaongea. Mimi nilienda na yenyewe sikuwa nimekula kitu. Kwenda kufika pale, ile chakula nilipewa sio yenye nilikuwa na expect. Juu niliwekewa vitu zikajaa gunia. Na zingine zilikuwa na box. Sasa kijana akabeba hizo zilikuwa na box na mimi nikaekelewa hiyo gunia. Kakuja na gunia, unakuja unasimama miguu inaisha nguvu, unatetemeka hivi. Karibu uanguke, unajipea tu moyo. Hivi nilikuja nikafika kwa kibanda yake, kutolewa ile gunia kwanza nilianguka. Juu nguvu ilikuwa imeisha, ni kama tu venye unaweza ona mtu amekimbia, umekimbia, ukienda ukifika kwa line, nguvu inakuisha unaanguka. So nilitolewa ile gunia, nguvu ikaniisha kabisa nikaanguka. Nikaenda nikampata pale, akaniambia asante sana barikiwa. Mimi ile kitu niliambia tu sister yangu, nilimwambia sister, hata sitaki unipee chakula kama umepea watoto wangu. Tu ile kitu nataka unisaidie nayo, nisaidie tu na maziwa moja, juu alikuwa amepatiwa maziwa 12. Akaniambia nisaidie maziwa moja tu nikunywe. Sister yangu aliniambia kando na kunitisha maziwa, hebu kuja kidogo. Mimi kwenda mahali alikuwa ananiita, aliniuliza na kuulizaje Njoki? Okay, wananiitanga Njoki badala ya Nthoki. Uliza Njoki, hii story unaenda ukituharibia majina huku Mihango ati hatukusaidiangi, mara nyumba umefungiwa. Kwani sisi ndio tulikutoa ukuje urenti nyumba? Unatuharibia jina kwa nini? Shika juu uende kwako, uende ukasota mambo yako na mwenye nyumba. Mi maziwa hakunipea na hakunipea hata chakula. Nikatoka nikateremka nikaenda juu mahali nilikuwa nakaa ni mbali kidogo na mahali alikuwa. Mi kwenda kufika kwa nyumba nikapata vitu zangu zinatolewa nje. Nikaenda nikanunua dawa, nikaamua kukunywa na watoto wangu. Nikaingia kwa nyumba nikafunga, nikakoroga hiyo dawa. Sasa hii time ya kumaliza kukoroga dawa nipee Timira na Lucky, na mimi nilikuwa nimefunga mlango kabisa. Mimi sijui mama Muislamu alitoka wapi kwa hiyo nyumba. Na nika nyumba ka single. Mama aliingia mama Muislamu, alikuwa anaitwa Mama Labiba. Akaingia kwa nyumba. Akaniuliza, Mama Timara, unafanya nini? Njaa ndio inaweza fanya ama shida ndio inaweza fanya huyu watoto? Kama unataka kukufa, wewe kunywa peke yako, achana na watoto. Mama alinyang'anya hiyo dawa na akaenda akatupa. Akanishika mkono, akanipeleka kwake. Akaenda akapea watoto chakula. Okay, hata mimi alinipea lakini singeweza kukula. Akapea watoto chakula, sistangu akasikia hiyo story ati ninataka kukunywa dawa juu nimefukuzwa na wanishughulikie. Sasa alikuja akanisomea sana na akaniambia ukitaka kukufa kufa peke yako. Achana na watoto, watalewa na watu wengine, tunaweza wapeleka hata children's home. Mimi sikuongea. Tukakaa hiyo story ikafikia mwenye nyumba. Juu agent wake ndiye alikuwa ananitolea vitu. Kuja akaniambia fanya hivyo, acha tukupatie time 1 week uhame. So sister yangu mdogo alikuwa na nyumba bado huko Mihango, lakini hakuwa anakaa juu alikuwa anafanya kazi Kisumu. Alikuwa anafanya kazi kwa bakery. Sasa ndio akapigiwa simu na sister yangu mwingine ako huku Ushago, mwenye sasa mimi ninafuata. Mwambia tunasikia Njoki anahangaika huko Mihango na nyumba yako haikai mtu, kwa nini muache alale nje? Si mpatie at least hata kama atakaa 1 week akuwe amejipanga. Akasema ni sawa, acha aende akae juu sikaangi. Mimi nikabeba vitu, nikakopa mkokoteni, nikanibebea vitu, tukaenda nikaanza kukaa hapo. Nikakaa nikakaa mwezi wa kwanza, nikihaso vibarua zinapatikana zinakosekana juu kwanza hiyo time ilikuwa wakati wa COVID. Kazi haikuwa inapatikana. Ulikuwa unaenda tu kunock kwa gate unaambiwa hey, kuna corona. Sasa tunajifanyia kazi. So unapata hata unazunguka hata wiki moja ama wiki mbili hujaifanya kitu, mpaka unajipata sometimes una beg ndio upate kitu ya kupea watoto. Mimi nikakaa.
Ndio mwezi wa kwanza alilipa, wa pili akasema hatalipa, nikalie deposit. Mwenye nyumba akakuja. Alikuwa anakaa Murang'a. Kuja akaniambia sister yako alinipigia simu ati hatalipa nyumba, wewe ndio utalipa rent this time. Nikamwambia nitang'ang'ana kutafuta pesa hata kama hakuna kazi, na yenyewe mimi venye najihisi mwili yangu si mzuri. Mimi niko mgonjwa. Akaniambia utang'ang'ana utafute pesa ama hizi masiku zikiisha uhame. Mimi nikakaa na kujifinyilia. Sasa hapo kwa hiyo harakati ya hapa nimeambiwa nitafute pesa na nihame, ndio nilikuja nikagonjeka. Niligonjeka tu ile kitu ilikuwa tu serious. Juu nilienda kutoka nikasikia kitu imenipiga kwa moyo na nikashindwa tena kutoka. So nikakaa pale, ikafika mahali sistangu akanipigia simu akasema vitu zake zikuje zitolewe. Akakuja akaninyang'anya kila kitu, ufa ilikuwa hapo, karai za kuogea nini nini. Juu mimi ilikuwa imefika mahali mpaka ninauza mpaka chenye nilikuwa nacho. Tuseme kama ni sufuria unaangalia ile mzuri unauza hata 50 bob. Naangalia kama uko na nguo yako mzuri unatoa unauza, at least watoto wakule. So ilikuja ikafika mahali mimi maisha ikanilemea kabisa. Venye niligonjeka, Timira yalikuwa na msaidizi wangu pale. Kama kastovu kako na mafuta, kama kuna mtu amekuja kutuona at least tunapika kauji, Timira ndiye anavuruta. Napata saa ingine anang'ang'ana na mtungi kuvuruta aniletee hapa niwapikie chenye kimepatikana. Tukakaa hiyo maisha, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, ikafika mahali sasa tukakosa kabisa. Kabisa ile sasa kabisa. Mimi nikiwa nimelala hapa siwezi jigeuza. Timira anashika brother yake mkono lake, anarudi hapa kando ya mattress, hapa kwa miguu. Wanakula, wanakula. Sasa mimi siku moja kwenda kuangalia nashindwa nini nakulanga mattress. Tuseme ni watoto. Nikijiuliza hivyo mtoto akahara. Mdogo lake. Kuhara na hara tu maji na mattress. Si ndio sasa ni notice ndio wanakulanga mattress. Nikauliza Timira, Timira akaniuliza, "Ma'am, Lucky anakulanga mattress. Ananiambianga tukule mattress." Namwambia Lucky hajui kuongea. Mimi namwambianga tukule, tunakula tukisikia njaa. Ma'am, tukikwambia tunataka kula unatuambia hakuna kitu. Mimi nikakaa na watoto wangu nikang'ang'ana na maisha. Sistangu akakuja siku mara nyingine akakuja akaniangalia sasa huyo wa huko. Akaniambia mimi nilikwambia usaidiwe na wapita njia. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Sasa ndio ilifika mahali mimi yenyewe ugonjwa ikanizidia. Sistangu akatoka huko, sikuwa najua kama amekuja huko nyumbani. Akakuja huku nyumbani, akakuja akaambia mama yangu mimi nilienda kwa Njoki na venye niliona Njoki anakaa, Njoki ni kukufa anakufa, Njoki ni kukufa anakufa. Ile kitu iko ni mtu mchangie pesa. Jueli akuje huku abebwe na gari kuliko tubebe mwili kutoka huko, itatugharamu. So tufanye nini? Tuchange pesa atoke wapi? Na wenye waliambiwa walichukua picha wakaposti nimekufa. So wakaanza kuchangisha pesa ya mazishi. Mimi kukaa pale ndio siku ya tatu niliona sistangu amekuja. Alikuja na kagunia kakiwa na miwa. Na haikuwa miwa mingi.